Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, ujenzi wa reli ya kisasa umeendelea, umefika mbali. Leo unakiona kituo cha Dar es Salaam Passenger Station. Kabla sijakupeleka ukaone ziara mbalimbali za watu kama Diamond Platnumz, Paul Makonda na wengine katika kituo hiki ambapo utakishuhudia kwa ndani, wacha ukione kwa nje kilivyo. Kituo cha aina yake chenye mwonekano wa madini ya Tanzanite, madini aliyoyapata Mzee Laizer akawa bilionea, madini yanayopatikana Tanzania pekee, dunia mzima. Tizama kituo hiki, na huo ndio mwonekano wa nje, wakati ndani kitakuwa kina mwonekano mwingine, kikiwa na jumla ya ghorofa tatu, ambapo kutakuwa na ngazi za kawaida za kupandia, lakini pia kutakuwa na lifti na kutakuwa na escalators, ngazi zinazopanda zenyewe, mtu anakaa tu inampandisha. Kitakuwa cha kisasa na kitakuwa kituo kikubwa zaidi katika mradi huu wa SGR Tanzania. Wakati huu twende tukaungane na mtangazaji wa TRC Reli TV Beni Mwanantala, ambapo atatukutanisha na ziara ya viongozi mbalimbali na wasanii mbalimbali katika eneo la station, ambapo utamshuhudia msanii Diamond akiwapa burudani wajenzi au mainjinia na mafundi katika eneo hilo.
Asante. Hujambo mtazamaji, karibu katika taarifa yetu ya habari. Naitwa Beni Mwanantala kutoka TRC Reli TV. Mtazamaji, ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge tunavyozungumza hivi sasa tupo zaidi ya asilimia 82. Bado asilimia tu takriban 18 tuweze kupanda treni ya kwanza kutumia umeme, kazi ambayo imefanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Taarifa yetu ya habari mtazamaji inaanzia hapa katika jengo letu la stesheni ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameweza kufanya ziara ya kutembelea mradi huu na kujionea kazi mbalimbali ndani ya jengo la stesheni. Kubwa zaidi ambalo mtazamaji la kuvutia katika jengo letu ni uwepo wa ngazi za umeme ambazo zimeanza kuwekwa ama installation ambayo imeweza kufanyika ndani ya jengo letu. Mkuu wa mkoa ameweza kutembezwa na meneja mradi ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge Engineer Machibya Masanja na kumwelezea namna ambavyo ujenzi unavyokwenda. Lakini pia amepokelewa na kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Focus Makoye Sahani. Mtazamaji, mambo yalikuwa hivi.
Ina floor hii ya chini tuliposimama kutakuwa na ile meter gauge train. Kutakuwa na milango miwili pale kuingia na kutoka. Ukienda floor ya juu pale kuna daraja tunaunganisha ile daraja refu la kilomita 2.5. Pale kutakuwa na station kwa ajili ya passenger wa SGR. Na kwenye floor hiyo hiyo kuna facilities zingine kama shopping mall na office park. Kwa mtu anaweza karenti office na shopping kwa ajili ya service kwa wananchi wanaosafiri. Na vile vile station hii tumeintegrate na BRT. Kwa kutakuwa na modo ya rail road na road to rail. Kwa mtu anaweza akatokea Kimara akaja na BRT akashuka akaingia ndani ya station. Tumefanya hivyo kuliongezea jengo letu nafasi ya kibiashara na vile vile kuwarahisishia wananchi kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam wanaposhuka kwenye train kutumia public transport.
Mkuu wa mkoa, hapa tuko floor ya pili ambapo ndio sehemu ambayo wasafiri wetu wa treni ya kisasa watakuwa wanapandia, lakini pia treni ya meter gauge na yenyewe iko pale chini. Kwa hiyo zote zitakuwa zinaanzia stesheni ya Dar es Salaam hapa kilomita 0. Lakini ni kukumbusha tu mkuu wa mkoa kwamba kwenye master plan yako ya jiji la Dar es Salaam kuna huu mradi wa commuter train ambayo utalinki mpaka na Kibaha, Chamazi, Mbagala pamoja na Kerege kule. Kwa hiyo mradi huko unasimamiwa na JICA. Nafikiri wataalamu huko ulianza kwenye upembuzi yakinifu na lakini na usanifu wa awali, sasa hivi uko karibu kukamilika.
Mtazamaji, baada ya kusikiliza maelezo hayo ambayo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amepewa, na yeye mkuu wa mkoa akazungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari. Kwanza amempongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwa na maono haya makubwa ya kujenga reli ya kisasa ya standard gauge.
Mpongeza sana rais wetu kwa kuwa na maono yanayoishi. Jambo hili ni maono yake, lakini kayatafasiri kwa vitendo. Ukiona tumesimama kwenye ghorofa ya pili, Tunaangalia juu kuna ghorofa zingine mbili, kuna ground floor. Tunaona mkono wetu wa kushoto reli inayopita angani. Tunaona madaraja ya kihistoria ambayo tumezoea kuiona kwenye TV. Maanake haya yote yalikuwa ndani ya maono ya Dr. John Pombe Magufuli kama wazo, na hatimaye limetoka, limekuwa halisia na watu wamepata ajira na nchi yetu inabadilika. Kwa kipekee tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kutuletea standard gauge. Lakini pia niwapongeze sana shirika letu chini ya mkurugenzi wetu Kadogosa kwa kazi nzuri ambayo wameamua kuifanya kwa utiifu na uzalendo wa hali ya juu usiku na mchana kuhakikisha kwamba ndoto ya rais wetu, ndoto ya Chama cha Mapinduzi, ndoto ya Watanzania walipa kodi inatimia kwa wakati. Wakati tunaweka jiwe la msingi, kila mmoja alikuwa anasema ni ndoto, ni story, ni hadithi. Lakini leo hii kila mtu anaona ama kweli kuna jambo linafanyika. Kwa hiyo kwa sababu ya kuwapongeza sana watendaji kazi hawa, na amesema hapa kaimu